Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo, huku waasi wa M23 wakiingia katikati mwa mji wa Bukavu, na tumeshuhudia video ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Jenerali Byamungu wa M23, kikosi cha waasi, baada ya kuingia katikati mwa mji wa Bukavu alizungumza na wananchi wa Bukavu, ambapo akaomba wanajeshi wanaopigana sambamba na serikali ya Kongo, FARDC na wazalendo waliojificha wajitokeze, na kwamba hana nia nao mbaya, na anadai kwamba rais amewasaliti ila yeye atabaki nao. Ni ombi kwa wanajeshi wa DRC ambao walikimbia baada ya waasi wa M23 kuingia Bukavu na kuwataka kujitokeza na kudai ya kwamba yeye hana shida nao. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi amewasaliti, lakini yeye atabaki nao. Lakini pia Byamungu anawakumbusha wananchi wa Bukavu kuwa eneo hilo ndipo anapotokea First Lady, yani mke wa rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Sasa akawa anahoji kwa nini hamkumbushi mume wake kuwa mashariki ya Kongo ni ya Wakongomani na sio Wanyarwanda. Basi kwa kusema hivyo akimaanisha kwamba serikali ya Kongo imekuwa ikiwadanganya wananchi ya kwamba M23 inaungana na wanajeshi kutoka Rwanda katika kutekeleza hiki ambacho wanakifanya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi hao wa M23 wa DR Congo wameingia katikati mwa jiji la kimkakati la Bukavu. Hii ndiyo habari kubwa. Waasi hao wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda wameingia Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati wa kusonga mbele kwa kasi katika eneo hilo, gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean Jacques Purusi anasema wao M23 wako Bukavu. Purusi aliliambia shirika la habari la Reuters siku ya Jumapili, akiongeza kuwa wanajeshi wa Kongo wamejiondoa ili kuepuka mapigano ya mijini ambayo yatapelekea athari kubwa kwa wananchi ambao wapo Bukavu. Kundi hilo lililojihami limekuwa likisonga mbele katika jiji hilo tangu kuliteka eneo kubwa zaidi katika mkoa Goma mwishoni mwa Januari. Kuanguka kwa Bukavu unawakilisha upanuzi mkubwa zaidi wa eneo chini ya udhibiti wa M23 tangu uasi huu wa hivi punde uanze mnamo mwaka 2022. Serikali ya Kongo ilithibitisha kuwa waasi wameingia Bukavu na kuongeza kuwa wanajeshi wa Rwanda walikuwepo pamoja nao. Serikali hata hivyo haikusema kuwa jiji lote lilikuwa chini ya udhibiti wa M23. Rwanda inafuata kwa ukaidi mpango wake wa kukalia, kupora na kufanya uhalifu na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu katika ardhi yetu, serikali ilisema katika taarifa. Mapema Jumapili, afisa wa eneo hilo, chanzo cha usalama na mashahidi watano waliripoti kuona waasi katika jiji hilo, huku msemaji wa kundi lililojihami akiiambia Reuters ya kwamba tupo hapa Bukavu. Msemaji wa M23 Willy Ngoma alisema katika ujumbe wake wa simu kuwa kundi hilo lilikuwa mjini katikati ya jiji. Kamanda mkuu wa waasi alionekana akizungumza na wakazi kote Bukavu, kulingana na Alain Uyakyani wa Al Jazeera. Kamanda mkuu wa waasi alikuwa na shughuli nyingi katika mji huo akijaribu kuzungumza na watu, akiwahakikishia kwamba sasa wanasimamia kile kinachoendelea, kwamba jeshi la DRC lilikimbia Ukiani, alisema akiripoti kutoka Goma. Jiji lilikuwa katika machafuko siku moja mapema, huku uporaji mwingi ukifanyika na huku wakazi wengi wakiingiwa na hofu na kukimbia, lakini hali ya utulivu ulionekana sasa kutulia, aliongeza. Bohari ya mpango wa chakula duniani pia iliporwa huku maelfu ya raia wakikimbia. Claudi Bisimwa, mkazi wa Bukavu, aliambia Al Jazeera kuwa alikuwa amesafirisha miili ya watu wawili waliouawa ambao walipigwa na risasi ndani ya nyumba yao. Walikuwa chumbani kwao, tunapeleka miili yao kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Hizi hazikuwa risasi za kupokea. Askari alifanya hivi kwa mapenzi yake mwenyewe, Bisimwa alisema.
Licha ya hofu ya awali miongoni mwa baadhi ya watu, mashirika ya habari ya Associated Press na Agence France Presse pia yaliripoti kwamba wakazi wengi waliwashangilia waasi wa M23 walipokuwa wakitembea na kuzunguka katikati ya jiji. Wengine waliimba, "Ninyi ndiyo tumekuwa tukiwangojea, tunahitaji mabadiliko katika nchi hii, tunataka kazi." Siku moja kabla, waasi walichukua udhibiti wa uwanja wa ndege wa Kavumu unaohudumia Bukavu. Inasemekana walikabiliwa na upinzani mdogo walipokuwa wakisonga mbele. Uwanja wa ndege ulikuwa kizuizi cha mwisho kikubwa cha kijeshi kwa vikosi vya waasi kabla ya kufika Bukavu, jiji la zaidi ya watu milioni 1. Haya yanajiri wakati mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika AU ukiendelea nchini Ethiopia. Mzozo nchini DRC umekuwa mada kuu ya majadiliano katika mkutano wa kila mwaka wa siku 2. Akihutubia mkutano huo, mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema ongezeko la kikanda lazima liepukwe kwa gharama yoyote na uadilifu wa eneo la DRC lazima ulindwe. Kuingia kwa M23 na jeshi la ulinzi la Rwanda katika Bukavu ni ukiukaji wa mamlaka na uadilifu wa ardhi ya DRC na uvunjaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, msemaji wa ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza alisema katika taarifa. Uingereza inataka kusitishwa mara moja kwa uhasama, kuondolewa kwa RDF yote kutoka eneo la Kongo na kurejea kwa mazungumzo kupitia michakato ya amani inayoongozwa na Waafrika. Hakuwezi kuwa na suluhisho la kijeshi, msemaji huyo aliongeza. AU imekosolewa kwa mtazamo wake wa woga na waangalizi wamedai hatua madhubuti zaidi kuhusu mzozo huo. Rwanda inakanusha kutoa msaada wa kijeshi kwa M23, lakini imeshutumu makundi ya Wahutu wenye msimamo mkali nchini DRC kwa kutishia usalama wake. Ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa ilisema mwaka jana kwamba Kigali ilidumisha takribani wanajeshi 4,000 nchini DRC na ilikuwa na udhibiti wa kweli wa kundi hilo la waasi. Waasi wa M23 ndiyo mashuhuri zaidi kati ya zaidi ya vikundi 100 vyenye silaha vinavyopigana kudhibiti eneo la mashariki lenye utajiri wa madini la DRC. Mapigano hayo yamewakosesha makazi zaidi ya watu milioni 6 katika eneo hilo na kusababisha janga kubwa zaidi la kibinadamu duniani. Takribani zaidi ya watu 350,000 wameachwa bila makao tangu waasi hao kuingia Goma mwaka huu. Hapo hapo tukiripoti katika mzozo wa DR Congo, tumeshuhudia pia askari wa Congo wakirudi nyuma na kuacha waasi wa M23 wakiingia katika mji wa Bukavu kiurahisi zaidi. Video zilizothibitishwa na Reuters zilionyesha wapiganaji wa M23 wakiwa wamechoka wakiandamana na kuzungumza na wenyeji katika uwanja wa Uhuru wa Bukavu na nje ya ofisi ya gavana wa mkoa. Baadhi ya wenyeji waliwakaribisha waasi kwa shangwe na vifijo. Wakati hali ikionekana kuwa shwari, picha zilizothibitishwa zilionyesha moshi ukitoka katika gereza kuu la Bukavu. Wanajeshi wa Kongo wameondoka katika mji huo ili kuepuka mapigano katika maeneo yenye wakazi wengi. Gavana wa Kivu Kusini Jean Purusi aliambia Reuters katika ujumbe wake, ambapo pia alithibitisha kuwasili kwa M23 huko Bukavu. "Wako katika makazi yangu tayari na ofisi yangu," alisema na kuongeza kuwa yeye na timu yake walikuwa salama mahali pengine. Kuondoka taratibu kwa wanajeshi wa Kongo na washirika wa Burundi kutoka Bukavu katika siku za hivi karibuni kulisababisha upungufu wa umeme na kusababisha uporaji na mapumziko ya gereza siku ya Jumamosi. Kuwasili kwa M23 kulikaribishwa na baadhi ya watu kutoka Bukavu ambao wanatumai waasi watarejesha utulivu, alisema mtafiti kutoka Kongo Josephat Musamba ambaye anatoka Kivu Kusini. Hata hivyo, uasi huo umezidisha mzozo mbaya wa kibinadamu tayari katika mikoa ya mashariki. Hali ya kuzorota kwa kasi imewaacha takribani watu zaidi ya 350,000 waliokimbia makazi bila paa juu ya vichwa vyao, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi lilionya siku ya Ijumaa. Kundi la M23 ambalo lina vifaa vya kutosha ndilo la hivi punde zaidi katika msururu mrefu wa vuguvugu la waasi wanaoongozwa na Watusi kuibuka mashariki mwa Kongo. Inakanusha madai ya Kongo kuwa ni wakala wa Rwanda. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali na tutakuhabarisha kila kinachoendelea katika mzozo wa DR Congo. Kubwa zaidi, tuachia maoni yako ili usipitwe na habari zetu mbalimbali.